Hawa wachezaji umeona wanavyoenda kujiunga Simba na Yanga ni wachezaji wachache mno kwenda kupata nafasi. Ushanielewa? Na hata wakipata nafasi 90% hawajitambui.
Bwana, tunaelekea kwenye dirisha la usajili ama tayari kuna vilabu inasemekana vimeshaanza kufanya usajili. Na pia mwenyewe pia kuna baadhi ya wachezaji nimekusikia mbalimbali unawazungumza kwamba wanakwenda upande huu na kwenda upande huu. Zungumzia swala moja, tumeona kwamba inasemekana kwamba Simba imemalizana na Kevin Nashon kutoka Pamba. Lakini pia ikisemekana imemalizana na Msimu kutoka Coastal Union. Lakini wachezaji hawa inapofikia wanacheza na kikosi cha Simba wanakuwa hawapangwi wakiwa na sababu mbalimbali. Simba yuko uwanjani anacheza na Coastal Union, lakini Bakari Msimu si miongoni ambayo yupo kwenye kikosi. Meneja habari wa Simba anasema kwamba wao hawawezi kumwogopa Bakari Msimu. Upande wako kama mdau wa soka, ili wewe kwako unalitazama vipi, lina afya katika soka la Tanzania?
Ni kweli tumewafunga Coast michezo miwili Bakari Msimu akicheza. Sasa hivi tumeenda kukutana nao mchezo wa tatu CRDB. Lakini tunatakiwa tukubali, ushanielewa? Tunatakiwa tukubali maneno aliyoongea msemaji wa Coast, ushanielewa? Na vile vile tunatakiwa tukubali kwa kitu ambacho tulichokiona kwenye mchezo wa KMC. Mimi ule mchezo kweli niliufuatilia. Bakari Msimu kweli aliumia. Ushanielewa? Sasa tujiulize mimi na wewe, baada ya ule mchezo Coast alicheza mchezo gani?
Of course Coast hamna mchezo aliocheza baada ya ule.
Kama upo Bakari Msimu hakuwepo. Kwa hiyo tunakubali kama majeraha yalianza pale. Kwa sababu alotoa msemaji wa Coast mimi naweza nikamuelewa. Ila kwa Kevin Nasho na ukakasi kidogo. Ila kwa Bakari Msimu yule ni kweli majeraha.
Kwa Kevin Nashon una ukakasi kwamba inawezekana dili lake na Simba mmeshamalizana naye. Ndio maana hachezi kwa kumhofia. Alikuwa acheze labda unahofia kwamba anaweza akaleta matatizo kidogo kwa sababu naye yupo kwenye ubora wake kweli kweli Kevin Nashon.
Soka letu la kivyetu vyetu sana champion. Unajua nini? Unajua nini? Zile tetesi zilikuja kabla ule mchezo wa Mwanza.
Ndio.
Baada ya zile tetesi tukaja kuamini baada ya kumuona Kevin Nasho acheze ule mchezo. Tukaona hizi tetesi mbona zina ukweli kwa sababu tabia za Simba na Yanga tunajua. Yaani tabia zao zinafanana. Ushanielewa? Tukaja kujiridhisha mchezo wa Dar es Salaam. Na ukija kumwangalia Kevin Nasho ni mchezaji tegemezi sana. Umeona national team anaitwa kupitia Pamba. National team anaitwa kupitia nafasi anayopata Pamba. Na national team anaitwa kutokana na kiwango anachokionyesha Pamba. Sasa ni ngumu sana mchezaji kama yule kocha aende kutuaminisha kama Kevin Nasho, umeona, hakuwa kwenye mipango, umeona, ya mchezo wa leo, umeona, mbele ya Simba.
Ndio.
Wakati ni mchezaji ambaye tegemezi, anacheza michezo mikubwa, anacheza michezo midogo. Na michezo yote umeona anacheza vizuri, na kuna baadhi ya michezo ashakuwa man of the match. Kwa hiyo kwa Kevin Nasho ukakasi upo.
Yaani wewe mwenyewe MIRAJI, mwamba wa Simba unaona kabisa kuna ukakasi.
Kwa Kevin Nasho ukakasi upo, ila kwa Bakari Msimu ile mechi na KMC mimi nimeiangalia kweli aliumia. Ushanielewa? Sasa hatukupata taarifa mwendelezo wa majeraha yake. Ushanielewa? Baada ya mchezo wa KMC kama kuna mchezo mwingine Coast upo ulichezwa, si ndio? Mimi bila shaka naamini Kevin, naamini Bakari Msimu hakuwepo. Ushanielewa? Kwa Bakari Msimu mimi naamini. Ushanielewa? Naamini. Ila kwa Kevin Nasho hapana. Kwa Kevin Nasho hapana. Hapana mzee wako. Kwa Kevin Nasho
Ukimtazama Kevin Nashon, endapo kama kweli dili la kujiunga na Simba unamwona kabisa anakwenda kuzima.
Hapana mzee wangu. Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua wachezaji wa ndani tunawasajili, si ndio? Na wachezaji wengi tunawasajili kweli kwenye timu zao wanapata nafasi. Tunaona wengine wanabahatika kuitwa kama national team kwa sababu Bakari Msimu aliitwa national team kwenye michezo miwili iliyogairishwa. Kwa kiwango chake mimi wala sikustuka, si ndio? Lakini hawa wachezaji umeona wanavyoenda kujiunga Simba na Yanga ni wachezaji wachache mno kwenda kupata nafasi. Ushanielewa? Na hata wakipata nafasi 90% hawajitambui. Sijajua kwa kiasi cha pesa wanachokutana nacho au kwa mazingira magumu wanaokutana nayo kwa wachezaji wa kigeni au kwa mazingira magumu umeona wanaenda kukutana nayo nje umeona ya uwanja. Ushanielewa? Kwa sababu nje ya uwanja kuna pressure mashabiki, kuna mchezaji mwingine anashindwa kubeba ile pressure. Ushanielewa? Lakini tunatakiwa tujiulize, Kwa nini inakuwa hivi wakati kipindi cha nyuma ilikuwa haipo hivi? Hassan Dilunga alikuwa anacheza Simba ya moto ujue.
Ndio.
Kuna Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison, Chama.
Hatari.
Hassan Dilunga anacheza na analeta matokeo. Shiza Ramadhani Kichuya anacheza ujue.
Analeta matokeo.
Hussein Shabalala aliletewa mwanamume pale, Hassan Tekwasi. Ushanielewa? Akasema mimi naenda kujitafuta. Mimi naenda kupambania namba yangu. Huyu Asante Kwasi kanikuta ni mchezaji mzuri, ila mimi naenda kupambania namba yangu. Kaenda kupambania namba yake, Asante Kwasi akaomba yeye kuondoka ujue. Lakini angalia wachezaji wa sasa hivi. Mimi siwezi kumlaumu kiongozi wa Simba kwa nini kamsajili Semfuko. Kama tunahitaji kusajili wachezaji wa ndani ambao wanapata nafasi na wanacheza vizuri, unamwachaje Semfuko? Ushanelewa? Lakini Semfuko anapoingia Simba anapataje nafasi? Ushanelewa? Mimi ni mtu wa mwisho kuamini kama Semfuko anatoa kitu kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi alafu Steve Barker simpange. Sio kweli. Na Semfuko kama akashindwa kucheza msimu huu, msimu ujao hawezi kucheza. Kwa sababu ukimwangalia Kante ni mchezaji ambaye anajitafuta. Ushanelewa? Ukimwangalia Maema kuna kipindi fulani alipotea kabisa. Sasa Semfuko si ndio nafasi ile ile ya kutumia kukaa pale. Umemwona Elie Mpanzu? Elie Mpanzu alipotea, lakini ni mchezaji ambaye alikubali, mimi nimeshuka. Na hao wachezaji wanaocheza kwenye nafasi yangu wamenizidi kwa sasa. Subiri nirudi kwenye uwanja wa mazoezi utanipa majibu. Alivyorudi Kakiwasha Elie Mpanzu kakaa pale.
kakiwasha.
Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani, si ndio? Lazima tuwasajili. Umeona haikwepeki. Yaani hiyo haikwepeki kwa maslahi ya taifa na kwa maslahi ya ligi yetu, kwa sababu wachezaji wa kigeni wapo 12.
Ndio.
Unataka kuniambia wewe booster yako yote michezo yote utakuwa na wachezaji 12?
Haiwezekani.
Sio kweli, si ndio? Na vile vile ukija kuangalia sasa hivi kuna mahitaji yamepunguzwa. Umeona kipa wa kigeni ni huyu, lazima utasajili kipa wa ndani. Ushasoma?
Kipa wako Kasari.
Hao wasajili, unasajili kipa wa ndani, unasajili wachezaji wa ndani, tuwaulize kwa nini hawapati nafasi. Ushaelewa? Ndio tunarudi pale pale. Hawajitambui. Kwa sababu wapo wachezaji walikuwa wanajitambua. Ibrahim Bacca mchezo wa kwanza anapata nafasi, mimi namshuhudia kwa macho yangu hapo Azam Complex kabla Yanga kipindi kile hajahama. Mashindano ya CRDB, Ibrahim Bacca anapata nafasi, ndo kawaka moja kwa moja. Wakina Dickson Job wameondoka wageni wangapi pale? Shomari Kibwana anaingia Yanga pale, alikuwa achezi. Farid Mussa alikuwa achezi. Ni mwendelezo tu. Wakina Shuaboy wameenda kuamua mechi Tunisia.
Sahihi.
Ushanielewa? Ni mwendelezo. Kwa sababu ukisema wachezaji wetu, umeona tusiwasajili wachezaji wa kigeni mwisho 12. Utacheza Champions League na ligi mashindano yote kwa wachezaji 12, sio kweli. Sasa unapotaka kusajili wachezaji wa ndani, si ndio? Unapotaka ondoka. Unapotaka kusajili wachezaji wa ndani, si ndio? Lazima usajili wachezaji ambao wanaopata nafasi kwenye timu zao.
Sahihi.
Ushanielewa? Kwa hiyo kumsajili mchezaji kama Bakari Msimu, mimi siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba. Kumsajili mchezaji kama Kevin Nasho siwezi kuwalaumu wachezaji wa Simba.
Chobwedo.
Kumsajili kama Chobwedo kwa sababu ndo wakati wake au Chobwedo.
Na kawaka.
Sasa hivi Chobwedo kama unashindwa kumsajili Chobwedo msimu huu utamsajili kipindi gani? Ushanielewa? Lakini tunatakiwa tujiulize. Hawa wachezaji wanapokuja kwetu, si ndio? Wanaleta msaada gani? Mbona? Kwa nini kila siku Chama? Mbona kwa nini kila siku Elie Mpanzu? Selemani Mwalimu umemwona yule ni mchezaji wa ndani. Alienda kutafuta maisha, tukamuona, tukamrudisha nyumbani. Si ndio? Tukamchukua kama mchezaji namba 2 baada ya Soa aje kufight yeye, aje kushika nafasi ya pili. Lakini Soa ndo hivyo kasimamishwa, si ndio? Haya, Selemani Mwalimu amua mechi.
Amua mechi hapo.
Mpaka leo hii Selemani Mwalimu kwenye kikosi cha kwanza ukimwangalia hayupo. Sasa wewe mchezo na Mbeya City aanze, mchezo na Mtibwa aanze, mchezo na Kagera aanze. Wewe unataka Selemani Mwalimu acheze kwenye mchezo gani? Na national team ndo tegemezi hiyo. Sasa unataka kuniambia Steve Barker ana chuki naye yule?
Hana chuki naye.
Hana chuki naye. Kwa hiyo wachezaji wa ndani kusajiliwa ni sawa, lakini hawajitambui kwa sababu wapo waliojitambua na wamefanya makubwa. Ndio maana nimekutolea mfano wakina Hassan Dilunga, wakina Kichuya, wakina Shomari Kibwana, wakina Dickson Job, wakina Ibrahim Bacca, si hao? Hao hapo. Hey! Leo hii Yanga hawafikirii kumleta mbadala wa Ibrahim Bacca.
Kabisa.
Hasinki si yule, si mchezaji wa kigeni, anacheza kwa Bacca. Nondo si yule. Si yule.
Kabisa. Buba, Abuba Shamel.
Hawa wakina Buba, Clement Mzize kachukua goli bora la Afrika.
Sasa hii.
Yule ni mgeni?
Mtanzania.
Mtanzania mzawa. Anajitambua. Tena Clement Mzize alikuwa anacheza mbele ya viumbe. Unajua una Pacome, una Mayele, umeona una Stefan Aziz Ki, umeona wakina Yao Kouassi, wakina Kennedy Musonda. Mzize anaenda kumtoa.